Ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zari Boss Lady.
Yep.
Zari Boss Lady bwana, leo ameweza kufunguka rasmi kuhusiana na hii tabia ambayo kwa sasa hivi anayo ya yeye kuwa karibu sana na Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu muumba wa ardhi na mbingu.
Yeah. Wanangu, naona umeamua kuongezea kwa sababu Mwenyezi Mungu haitoshi.
Ni Mungu ana majina mengi sana. Ndo wanasema kwamba ndo mtu ambaye ana majina eti Mungu ana majina mengi sana. Kwa nataka kusema mtu mwenye majina mengi. Mwenyezi Mungu ana majina mengi, kila mtu watamuita hivi, watamuita, ana majina mengi mengi sana. Wengine wanasema hadi 100 na kitu hivi. Kwa hiyo ni mtu ana majina mengi sana. Kwa
Lakini uliotaja hiyo sio jina lake, Muumba mbingu na ardhi, mbingu na ardhi sio jina lake, hiyo ni sifa.
hiyo ni kazi yake ambayo alifanya. Muumba, Baba Muumba.
So Zari bwana amekuwa sasa hivi ni mtu ambaye yupo karibu sana na Mwenyezi Mungu, na kila siku waga tunaona anaandika jumbe tofauti tofauti kwenye akaunti yake ya Instagram kuhusiana na uwepo wa Mwenyezi Mungu katika maisha yake.
Okay, na nashukuru.
Na kila siku tunakuwa tunakusogezea kwamba bwana Zari kasema hiki, Zari kasema kile, Zari kasema hiki, Zari kasema kile, Zari kaombea nchi, Zari kaombea Tanzania, Zari kaombea South Africa, Zari hivyo yani, au sio? Sasa hivi bwana ameweza kuelezea pia kuhusiana na baadhi ya watu wanakuja kwenye akaunti yake na watu wengine wanakuwa wanamuuliza umeokoka? Umeokoka? Lakini anasema moja kati ya vitu ambavyo anajivunia sana na anaviona vimebadilisha maisha yake.
Okay.
Yani anaona baraka zinazidi kuongezeka, mambo tofauti tofauti ambayo hakutarajia yanatokea, na anasema hiyo yote ni kwa sababu tu ya hizi miezi kadhaa kuwa karibu sana na Mwenyezi Mungu. Yaani maisha yake yamebadilika kabisa.
Yamebadilika.
Anasema jinsi ambavyo ana act, jinsi ambavyo ana behave, jinsi ambavyo anafanya, yani jinsi ambavyo ana interact na watu, anaona ni tofauti na alivyokuwa anafanya zamani.
Okay. Before. Kwa na watu wake, wale watu ambao walikuwa wengine ambao wanapenda labda mambo ya ovyo ovyo, wanampitia Zari, huenda ndio miongoni ambao waliweza ku unfollow, kwa kabaki na watu ambao ninabaki na positive, wale watu ambao wanakuwa na positive vibe na sio mtu anakuja na vitu vya ajabu ajabu. Kwa hiyo Zari kabadilika, na nakwambia toka alipotimisha miaka 41 alibadilika, akaingia kwenye kurasa mpya wa maisha. Kwamba it's a new chapter, naanza maisha yangu mengine ambapo nitakuwa karibu na Mwenyezi Mungu, na anaona matokeo.
For you. The woman said, I have a home among my own people.
Guys, it's burning in Pretoria. Like hot.
Because she did then.
Like scorching hot.
What she didn't have was a son. And the Bible tells us,
You know? Do you know the saddest thing about us humans?
she said, I'm going to put this back on the place that you were laying when you told me God would give it to me.
When it's cold, we complain. When it's hot, we complain. When it rains, we complain. When it doesn't rain, we complain. Do we even know what we want? Do we?
And Elisha restored the boy to life. It is time.
Babe, let me tell you something about me lately. Not really like lately, lately, but I think lately it just got stronger.
She comes into the presence of the king to ask back what she lost when she left.
Listening to the word of God makes you see life from a different perspective. How you act, how you behave, how you treat others.
At the exact moment she walks in, Gehazi was telling the king, does God not have the craziest timing?
Like, it changes your whole life. And that is exactly the thing what's been happening to me last couple of months. It's a beautiful, amazing thing.
And Gehazi said, that's so.
Amazing. People be in my comment section, are you saved? Jamani, Zari umeokoka na vitu kama hivyo. No. It's the relationship that I have with God. I mean, there's something about me. There's something special, and I feel like it's a gift.
Bring it into the presence.
It's in me, but I've never tapped deep into it to find out what it was until I think beginning of this year when I was like, I need to tap into this. And since I did, beautiful things happen.
I am a child of God.
Yes, I might fight some demons here and there. I mean, I'm only human, but this gift in me keeps rising and rising, and I feel better, and I look better, I behave better, I'm happier, just because I believe in God.
Freedom of my inheritance. I am a child of God. I belong because I believe. I am a child of God.
It's so beautiful, it's different, it's beyond beautiful that it's something I can't explain to someone, but I feel it, and it's amazing. It is amazing. You wouldn't understand. So to everyone that's been asking, yes, I mean, I always knew God existed, but I think I know more now. There's a difference knowing God and knowing more about God. So I think I know more right now.
Anasema issue sio kumjua Mungu, issue ni kumjua Mungu zaidi.
Kuwa karibu yake zaidi.
So anasema kwamba sasa hivi anamjua Mungu zaidi. Pale mwanzo alimjua Mungu, lakini kwa sasa hivi anahisi anamjua Mungu zaidi.
Okay. Kwa maanake
Ndio maana anazidi kuona miracles tofauti tofauti zinatokea kwenye maisha yake.
sawa sawa. Na Mungu katenda maanake kaamua yeye kumtumikia Mwenyezi Mungu na Mungu anajibu. Always tunaagizwa hivyo Mwenyezi Mungu, maandiko matakatifu nasema kwamba yeyote amkimbiliaye yeye Bwana hatakuja kumwacha hata siku moja.
Ndio.
Yaani tunasema kwamba nimekukimbilia wewe Bwana. Yaani mtu yeyote atakayemkimbilia Mwenyezi Mungu, atakayemkimbilia Mwenyezi Mungu, kama nimewimba afu nilikuwa bado mtoto mdogo, utapigwa na kalika.
Wimbo wa zamani sana huo. Kipindi hicho nyie bado watoto wadogo sana.
Kwa hiyo yeyote anasema kwamba nimekukimbilia Bwana nisiaibike milele. Sitaki kuhubiri, lakini Mungu anatuagiza kwamba ukimkimbilia yeye hautakuja kuaibika milele. Yeye atakuinua. Hata kama kuna watu walikuwa wamekushusha, yeye anakuinua. Kwa hiyo Zari the Boss Lady sasa hivi anaona miujiza, anaona upako wa kipekee, anaona mambo tofauti kabisa na zamani, kwa sababu tayari yeye alikuwa anamjua Mwenyezi Mungu before, lakini sasa hivi kamjua zaidi na kaamua kumfuata. Kwa mfano watu
Kwa sababu kuna tofauti kati ya kumjua Mungu, wengi wanamjua Mungu.
wengi wanamjua Mungu na mtu anasema ya Mungu, Mwenyezi Mungu bana, ya Mwenyezi, ya mimi nasali, sisi kwetu tuna Kristo, lakini ukimwambia ushawahi kwenda kanisani, tunaendaga tu mahome, home waga nasali nini, sisi kwetu Waislamu, sasa ushaenda msikitini Ijumaa unaendaga, unaswali, ushaiswali hata siku moja ukaspend hata wiki nzima unaswali swala tano hivyo kila siku swala tano mpaka wiki ikaisha.
Maana huyo anamjua Mungu.
Sema mwanangu busy, mwanangu kazi ni unajua, lakini sisi mimi tu Shabani Rashid.
Wengine wasingizia ujana mwanangu, si unajua tena.
Sasa unajua maharakati mwanangu, sometimes unakuta uko busy nini, lakini kwenda kupiga rakaa, ukaenda kupiga ukaenda kupiga rakaa, ukarudi ukaendelea na kazi zako dakika 10 20, chapo mara moja unaenda msikitini unaswali unarudi. Lakini vijana tunasema kwamba unajua sometimes unakuwa niko busy mbali. Mwenyezi Mungu anasema popote pale utakapomwomba yeye yupo. Unaweza ukashika tu uzo ukaandaa mazingira hata kama uko polini. Kuna mtu mmoja alikuwa anasafiri naenda sehemu mbali kidogo. Tulipofika sehemu kuna mzee mmoja alishuka akaenda ile kuchimba dawa nini nini. Mzee akawa ameshuka yeye akatoa, alikuwa na nini ile nini scarf nini ile wanavaga shingoni. Akawa ametandika nini, akapiga akaswali pale nini fresh. Mzee akarudi kwenye gari akasema, kumbe inawezekana tu hata kwenye hata hivi, kwa sema inawezekana tu mtu akashuka akapiga, akasema namna gani hapa, nikapenda sana.
Yeah. Na mimi pia mwingine nishamuona. Kuna driver hivi nilimuona Arusha.
Okay.
Alikuwa amemaliza, watu wamejaa kwenye nani kwenye gari hivi nini. Nani ilikuwa Noah ile.
Okay.
Yeah, imejaa nini fresh fresh, anataka achomoke. Jamaa akachomoka kidogo, alipofika njiani njiani pale akashuka kwenye gari. Alikuwa na mkeka wake juu ya nanili.
Akachomoa.
Akachomoa, akatandika pale, rudi tu kwa pembeni.
Ya hata mzee yuko ni pembeni tu.
Akaswali pale akamaliza. Chop.
Hao ndo waga wanatuokoa hata ajali tunashindwa kupata kwa sababu mmoja tu, yani uwepo wa mtu mmoja mtakatifu anaokoa watu wote.
Mmoja tu.
Ndio maana kipindi kile Mungu anataka kuangamiza Sodoma na Gomora, alikuwa anawaambia yule anaenda kumwambia kwamba tukipata watu 10 akasema sitaangamiza, kwa sababu Mungu alikuwa anajua hata kama akipatikana mmoja huu mji sitaangamiza.
Ibrahim alikuwa anamuuliza.
Ibrahimu anamwambia Mungu, anamwambia je, tukipata watu kadhaa? Akienda akipiga hesabu zake, sio kama nikienda kwa nani ile familia kina nani, mbona wapo wengi, akiwafika lakini hapati.
Alifika watu watano. Alifika mpaka akasema, je, tukipata watu watano? Mungu akasema wakipatikana watu watano kwenye ule mji watakatifu na uacha.
Mimi nauacha kwa sababu Mungu alikuwa ameshajua. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anatusamehe sisi kwa kupitia mtu mmoja.
Kutokana na watu mmoja.
Huenda kwenye ile mngepata
Umeongea point sana, umeongea point sana hiyo.
matatizo, lakini yule kupitia yule ambaye alifanya swala akaomba njiani vitu kama vile, ndio maana ukafika salama. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ni mtu pekee kwa kimbilio la watu wengi.
Umeongea point sana kwa sababu hata nishaona pia andiko moja hivi linasema kwamba wewe unaweza ukawa umeoa mwanamke lakini wewe ukawa wewe labda mambo yako ni mengi sana, umjui Mungu na nini, au sio?
Okay.
Mwanamke wako akawa anajua, anasema utapata baraka kupitia yule unapokuwa naomba.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio maana hata sometime hata kwenye kupata mwenza, pata mwenza ambaye ana hofu ya Mungu, utapata baraka kupitia yeye.
Okay. Ambaye anaswali, anasali, anakuswali.
Utapata baraka kupitia huyo.
Ukikutana sasa wote jicho nyanya, wote mtakatifu, hakuna hata mmoja.
Wote ndi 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 ndi.
Yaani wote acha tu liende.
Tukutane ba.
Alafu nakuwa ni hatari sana. Mwisho wa siku nyie ndo mnaenda kwenye jamaa mwenye mapembe. Inakuwa sio ushikaji.
Kwa Zari anatuambia hivyo, sasa hivi akabadilika na yuko happy sana na maisha haya mapya. Mwenyezi Mungu yupo kati yake na anaona mabadiliko kuanzia familia, biashara zake zinaenda sawa, marafiki, urafiki alionao sasa hivi ni ule ulio bora. Endelea hivyo hivyo tu kwa sababu ni nzuri zaidi.
Na sisi tunakuombea Mungu uendelee hivyo hivyo.
Okay?
Yeah.